Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena venye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wasia wa Allahu subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe wake tangu wa mwanzo na watakaomalizika na dunia hii, amewasia jambo la kumwogopa yeye ili wapate kufaulu huko mbele wanakokwenda. Walaqad qala Allahu ta'ala inna lilmuttaqina mafaza, na kwa hakika amesema Allahu kuna kwa wale wenye kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala kufaulu. Leo tunaanza katika sura An-Nasri, na biidhnillahi subhanahu tutategemea kumaliza sura ambazo zimebakia kwenye juzu Amma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allahu Ta'ala, idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusra ya Allahu ya kutetewa Waislamu ambao kwa kipindi kile walikuwa wanaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapewa nguvu na wao wasiteswe tena na makafiri. Mtume anaambiwa litakapokuja jambo hilo, wal fathu, na pakaja ufunguzi wa kufunguliwa Maka, makafiri wakaacha ngazi kwamba hawawezi tena Waislamu. Likifika jambo hilo la nusra na Maka ikifunguliwa, makafiri wakaiachia kwa upande wa Waislamu. Wa raaita nnasa, na wakati huo Muhammad utakapoona watu yadkhuluna fi dinillahi, wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu afwajan, makundi kwa makundi yanatoka katika ushirikina, wanakuja katika ibada ya kumwabudia Mola wao, wanatupilia mbali ibada ya masanamu. Sasa kwao imekuwa ni basi. Ukiona jambo hilo Muhammadi, basi fasabbih, itakase, bihamdi rabbika, kwa sifa za Mola wako mtakase Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, kwa sababu ya kuwatoa watu katika janga kubwa sana la moto. Hum kanu ala shafa hufratin minan nari, wao walikuwa wanaranda kwenye ukingo wa shimo la moto, wataka kutumbukia mule, lakini biidhnihi subhanahu anqadhahum minha, Mwenyezi Mungu kwa ruhusa yake akawaokoa na janga hilo. Kwa hiyo wanaokimbilia Uislamu, utakapoliona jambo hilo la watu sasa wanakukubali, wanakufuata wewe, wanaingia katika Uislamu, fasabbih bihamdi rabbik, litakase, takasa kwa sifa za Mola wako, wastaghfiruhu, na umtake msamaha, kwa sababu hiyo ni moja katika alama za kupewa wewe kwamba sasa muda wa kuishi katika ulimwengu huu unafikia ukongoni, unafikia kushani, unafikia kumalizika. Kama ulikuwa una nguvu, sasa nguvu zinakuishia, basi msabih Mola wako na umtake msamaha kwa nguvu. Innahu kana tawwaba, yeye ni mwenye kupokea toba na misamaha ya waja wake. Laqad qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, inna an-nasa dakhalu fi dinillahi afwajan, hakika ya watu waliingia kwenye dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi makundi, wengi kabisa wanaingia katika Uislamu, na hata katika maeneo ambayo yamekuwa ni maeneo ya kikafiri, basi watu sasa wanauona ukweli wa Uislamu, wanakubali kuingia katika Uislamu. Mpaka Mkatoliki anawafundisha dini ya Kiislamu Waislamu kabisa. Yeye Muislamu na anaisoma kabisa dini ya Kiislamu na hata kumjua Mtume Muhammadi, na anatamka wazi Mkatoliki kabisa kwamba mimi ninampenda Muhammadi kutokana na alivyo na mafunzo aliyoletewa na Adamu. Hata kama sijaingia bado katika Uislamu, lakini kwa nini nisimpende mtume huyu? Na kwa nini nisiipende dini ya Kiislamu? Anafundisha chuo kikuu Marekani, Mkatoliki atamkia hivyo Waislamu na makafiri pamoja. Waislamu kabisa wanafundisha Uislamu na aliyekuwa si Muislamu kabisa.
Dakhalu fi dinillahi afwajan, wanaingia katika Uislamu, wameingia katika Uislamu makundi kwa makundi. Mtume kasema hivyo, wasayakhrujuna minhu, na watu watatoka katika dini ya Kiislamu afwajan, makundi kwa makundi kabisa. Wasayakhrujuna minhu, na watu watatoka katika dini hiyo ya Kiislamu afwajan, makundi kwa makundi kabisa, wengine wanatoka, wengine wanaingia. Tayib, basi falam tamdi sanatani, haikupita miaka miwili baada ya kuteremshiwa mtume sura hiyo, hatta stawsaqat jaziratul arabi, mpaka bara la Waarabu lote kabisa likajinyesha imanan, imani ya kumwamini Allahu subhanahu wa ta'ala. Falam yabqa fi sairi qabaili al-arab, hayakubakia baada ya kuteremka sura hiyo makabila yote ya Waarabu illa mudhhiru lilislami walillahi alhamdu wal minna, isipokuwa yuko ambaye anaonyesha sasa Uislamu na sifa ni za Mwenyezi Mungu kuonekana viumbe wanaingia katika Uislamu makundi kwa makundi. Wal minna, na ni neema ni zake yeye Mwenyezi Mungu kwa sababu ya watu kuwavusha katika balaa la ukafiri kuwaingiza katika nuru ya Kiislamu. Wenye kujua hayo ni wale Waislamu ambao wamekubali Uislamu, na hata wasiokuwa Waislamu wanapoingia katika Uislamu wakiyaona manufaa katika Uislamu, ama kwa hakika hulia na kutoka machozi, kwa nini wamechelewa kuingia katika Uislamu? Dini hii haichagui kabila, haichagui rangi, haichagui umbo. Aliyekuwa Mkatoliki anahitajika kuingia, aliyekuwa Mmajusi anahitajika kuingia, na pia Masai na yeye anahitajika kuingia katika Uislamu. Na wako ambao akisimama Masai akitoa vyombo katika Uislamu huu utadhania kwamba kazaliwa katika mifupa ya Kiislamu. Lakini ajabu iliyopo katika maeneo ya nchi za Kiislamu, wanapatikana watu ambao hata Uislamu wenyewe hawaujui kabisa. Anautokezea Misri afundishwa Uislamu ni kafiri kwa hakika, au tukana Uislamu aona ni kioja kabisa kufuata Uislamu, anaona bora kufuata tabia nyingine, na analalamika hasa, analalamika kwamba Uislamu umemtia mbaroni, umemkabasa. Anashangaliwa na kafiri kutamka maneno kama hayo, kijana wa Kiislamu. Tayib, basi maana ya sura hiyo, yaqulu subhanahu, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, idha raaita nusrallahi wa ta'yidahu, utakapoona Muhammadi ushindi wa Mwenyezi Mungu anaokupa wewe na nguvu yake, bi Makkata, bi fathi Makkata, kwa kuifungua Maka, wajaalaha dara islamin, na akaufanya mji huo kwamba ni mji wa Kiislamu. Wa raaita nnasa ala alumumi, na ukawaona watu kiujumla, yadkhuluna fil islami, wanaingia katika Uislamu, jamaatin, makundi kwa makundi, magrupu kwa magrupu yanakuja kwako wewe Muhammadi. Wamesalim amri sasa. Hina idhin, wakati huu Muhammadi linatakiwa kwako, sabbih bihamdi rabbik, takasa sifa za Mola wako aliye mtukufu kwamba yeye hana aibu yoyote ile. Qul, na linalotakiwa useme Muhammadi, subhanallahi wa bihamdihi, utakasifu ni wake Mwenyezi Mungu na sifa ni zake yeye. Subhanaka Allahumma bihamdik, utakasifu ni wako Mwenyezi Mungu na sifa njema ni zako. Wama shabaha dhalika, na hata yale ambayo yanafanana na hayo katika sifa za kumtakasa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa akthir min istighfari, nafanya wingi wa kutaka msamaha. Innahu kana tawwaban, hakika yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka ni mwenye kukubali toba za wafuasi za waja wake ambao wanaenda kwake yeye. Mwenyezi Mungu yuko tayari kuwapokea. Qalat Aishatu radhiyallahu anha, Amesema Mama Aisha, Allah radhi naye, ma salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salatan, hakusali mtume sala yoyote baada an unzilat alayhi sura, baada ya kuteremshiwa Muhammad huyo sura ifuatayo, idha jaa nasrullahi wal fathu, illa yaqulu, isipokuwa baada ya kuteremshiwa Muhammad sura hiyo alikuwa akisema subhanaka rabbana, utakasifu ni wako Mola wetu, wa bihamdika, na sifa njema Mwenyezi Mungu ni zako wewe. Allahumma ghufirli, ewe Mola wangu ninachokuomba unisamehe mimi makosa yangu. Waqad alima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na baada ya kuteremka sura hiyo amejua Muhammadi wa kathiru min as-sahabati, na wengi katika masahaba wamejua min hadhihi sura, katika sura hii danwi ajalihi, wamejua masahaba na mtume mwenyewe kukaribia kwa muda wake mtume kuondoka duniani. Ilipoteremka sura hii, Muhammad akaona sasa wakati wa kuiaga dunia unakaribia. Tayib. Baada ya kumaliza sura hiyo, tunaingia sura nyingine, sura Al-Masad. Qala Allah Ta'ala, Allah kasema tabbat yada Abi Lahabin, imekula khasara sana mikono ya Abi Lahabin. Watabba, na hata yeye mwenyewe kabisa amekula khasara. Yote aliyoyafanya kumfanyia Muhammadi na kuifanyia inda dini Allahu subhanahu wa ta'ala, hakufanikiwa, amekula khasara na amekwenda patupu kabisa, kwa sababu ma aghna anhu, hakika haikumsaidia yeye Abu Lahabin maluhu, mali yake aliyokuwa nayo haikumsaidia, wama kasaba, na hata kile ambacho amekichuma hakikumsaidia. Uamuzi uliotolewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, pamoja na mali nyingi alizokuwa nazo na vitu vingi alivyochuma yeye, uamuzi aliotolewa na Mwenyezi Mungu, sayasla naran, ni kwamba yeye ataingia motoni, dhata lahabin, moto ambao unawaka kwa kasi sana. Si yeye tu, wamraatuhu, na hata bibie mkewe na yeye watakuwa pamoja huko motoni. Kosa lake ni nini mwanamke huyo? Hamalata alhatabi, kosa lake huyu bibi alikuwa na kazi ya kubeba miba akamwekea Muhammad njiani kwa ajili ya amuudhi tu basi, hakuna jengine, amkere tu basi. Kosa lake Muhammad ni kwamba anamuabudia Allahu aliye mmoja, anamuabudia Allahu peke yake, hilo ndiyo kosa lake. Kwa hiyo amekuwa anaudhi mpaka majirani. Mkewe Abu Lahabin kwa hakika alikuwa anakera na Muhammad kile kitendo cha kwenda kuabudu. Kwa hivyo hana mbinu ya kufanya isipokuwa amkere, amuudhi, atavunjika moyo kwa ibada alizokuwa nazo, ifike pahala aseme potelea mbali ibada ibada. Lakini kwa hakika Mtume akasema, hata kama mimi wataliweka jua kwenye mkono wangu wa kulia na mwezi wauweke mkono wa kusoto, ni acha jambo hili sitoweza kufanya kabisa. Kwa hivyo anaingia mume na mke kwenye moto wa Jahannam, fi jidiha, kwenye shingo ya mwanamke huyo, hablun min masadi, kuna kamba ambayo iliyozongoreshwa vizuri sana kwa ajili ya kumuua, kifo kilichokuwa kikali mno huko motoni, kwa ajili ya kumtesa, kwa ajili ya kumbughudhi, ambayo atafungwa nayo motoni huko, aning'inizwe kabisa. Haya ndiyo madhara ya kuwatesa na kuwabughudhi watu ambao wamekamatana na dini ya Mwenyezi Mungu. Tahadhari sana mja kuwaudhi viumbe wa Mwenyezi Mungu ambao wako ndani ya ibada, kuwaudhi viumbe wa Mwenyezi Mungu ambao wanamtafuta yeye, wanamsoma yeye, wapate kufanikiwa huko akhira, wanachuma faida wakatengenekewe huko kwenye makaburi yao. Wewe ukawaudhi, ukawatesa, ukawadharau. Tahadhari sana mja. Anapokuja kasali akamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, fulani anantesa, ananibughudhi, ni kwamba umekwisha. Wewe huna habari, unakwenda na yako, mwenzako yuko macho kabisa, anakuwapiza kwa Mwenyezi Mungu kutokana na vitendo ambavyo unamfanyia. Hataki bughudha, hakupeleki kwa yoyote, anakupeleka kwa Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Hana haja na askari yoyote, hana haja na mfalme yoyote. Mfalme wake ni Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, moja kwa moja anakupeleka huko. Hatimaye utajichukizia kwamba mambo yako yanaharibika, biashara sasa zimekuwa haziendi, mara sasa unafukuziliwa mbali kazini, unatolewa kazini kabisa. Sasa unakuwa ukipita njiani umekuwa omba omba kesha kazi. Kilichokusibu ni nini? Ni dua ya mu'min ambaye ulikuwa unamtesa kwa sababu tu ya kukamata na mafunzo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kukamata dini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kukamata mafunzo ya Mtume. Basi huyu bwana kwa hakika ma aghna anhu maluhu, mali yake hakumsaidia. Na mifano hii tunapigiwa sisi wanadamu ili tukae kwa tahadhar, tutanabahi yaliyofika wenzetu huko nyuma. Basi Mwenyezi Mungu bado anaiendeleza mambo haya, alam nuhlikil awwalin, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, kwani sisi hatujawaangamiza waliopita mwanzo? Thumma nutbi'uhumul akhirina, ikisha kwa mikongoto hiyo hiyo tunawafuatishia wengine ambao watatovuka adabu kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Ukimkera Mwenyezi Mungu, ukiwakera waja wake, bado Mwenyezi Mungu mwenendo wake uko pale pale. Ma aghna anhu maluhu wama kasaba, hakikumsaidia mali yake pamoja na alichokichuma. Sayasla naran dhata lahabin, ataingia kwenye moto ambao wenye kuwaka sana, mali yake haimsaidii kitu. Wamraatuhu, na mkewe pamoja, hamalat alhatabi, kazi yake yeye alikuwa anabeba kuni za biba akimwekea Muhammad njiani kwa ajili ya kwamba ateseke. Fi jidiha, kwenye shingo yake mwanamke huyo, hablum min masadin, kuna kamba ambao inatokana na maangamivu yaliyokuwa makali kabisa. Wa sababu nuzuli hadhihi sura, na sababu ya kuteremka sura hii, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba yeye mtume saada as-Safa, alipanda kwenye mlima Safa kule Maka. Wajala yunadi, na mtume baada ya kupanda kwenye mlima huo akawa anatangaza bi'ala sauti, kwa sauti yake ya juu, hamuogopi mtu kabisa. Qailan, hali ya kusema wa sabahahu, asubuhi yake. Fajtama ilaihi Quraishun, alipotangaza muda huo wa asubuhi, Makureshi haraka sana wakakusanyika, kwa sababu walijua kwamba kuna wito maalum. Faqala lahum, mtume akamwambia, inni lakum nadhirun, mjue mimi kwenu nyinyi ni mwonyaji, baina yadai adhabin shadidin, ninaonya kutokana na adhabu ambayo iko mbele tena kali mno. Adhabu hii Itamkuta yule ambaye atakwenda kinyume na maonyo hayo ambayo nitayatoa. Faqala ammuhu Abu Lahabin, ami yake ambaye ni Abu Lahabin akasema, wa huwa yanfudu yadahu wa yaqulu, naye huku akiwa anatupa mikono yake kwa dharau, huku akisema tabban laka, umeangamia Muhammad. Sasa tulifikiri kuna habari gani, kumbe umekuja sijui eti muabudieni Allah aliye mmoja, kuna adhabu. Si tulifikiri kwamba labda kuna mambo gani, kumbe ni haya. Tabban laka, umeangamia na sasa umekuwa ni mgonjwa wa akili, huna akili timamu. Ali hadha jamaatana, hivi ndo kwa hili tu ndo umetukusanya sisi. Faanzala Allahu hadhihi sura, ndipo Mwenyezi Mungu akateremsha sura hii kwa ajili ya kumjibu huyu Abu Lahabi. Wal maana aljumali, na maana kiujumla, fiha, katika sura hiyo, anna Allah subhanahu yaqulu, ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema khasira Abu Lahabin, amekula khasara Abu Lahabin, watahaqqaqat khasaratuhu, na imethibitika khasara yake, wahilakuhu, na kuangamia kwake. Fatabbat alula, ile tabbat alula mwanzo, duaun alayhi bilkhabithati walkhasara, ni maapizo ya kuapizwa yeye kwa ule uovu aliokuwa nao na khasara aliyoipata. Watabba athania, na taba ya pili, khabarun anhu, ni masimulizi anaosimuliwa yeye Abu Lahabin, bi annahu khasira fi'lan, kwamba yeye amekula khasara yeye mwenyewe kabisa. Wa Abu Lahabi, na Abu Lahabi huwa Abdul Uzza, ni Abdul Uzza ahadu a'mami Rasulillah, huyu ni mmoja katika maami zake Mtume. Wa kana min ashaddi nnasi adawatan, na yeye alikuwa ni katika watu ambao wenye uadui mkubwa sana lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana sahiba malin wa waladin, na huyu alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi na watoto pia anao. Faghtarra bimalihi, akadanganyika kwa mali zake alizonazo. Na hivi ndivyo watu wengi ambao wenye mali zao, si mara nyingi kuwakuta labda wanaingia kwenye misikiti wanasali. Si mara nyingi tajiri ukamkuta pahala ameacha kazi zake akakaa kitako darasani akasikiliza maneno ya Mola wake, akasikiliza maneno ya mtume wake. Si mara nyingi kwa hakika, na wakimkuta kwa hakika huyo si mtu wa kawaida. Ni maajabu mno, kwa sababu mara nyingi mali inaopoteza binadamu, mali inawaangamiza wengi kwa hakika. Kwa hivyo, na miongoni mwa wale ambao wameangamizwa na mali ni huyu bwana alladhi ghtarra, bwana ambaye alidanganyika bimalihi, kwa mali yake alionayo, wa waladihi, na watoto wake alionao, waqala, na akasema, ankana ma yaqulu ibnu akhi, ikiwa anayoyasema mtoto wa kaka yangu hakan, ni jambo la kweli, ikiwa anayoyasema Muhammad ni kweli, fa inni, hakika yangu mimi, aftadi nafsi, nitaikomboa nafsi yangu mimi, bimali, kwa mali yangu nilionayo. Kama inavyoonekana leo duniani, iwapo ataingizwa ndani mtu ambaye labda pengine wazazi wake wanao mali, anao maami zake mali wanazo, hakai jela siku mbili tatu, anaenda kutolewa, au siku hiyo hiyo wanapigiwa simu wakubwa, bas anatolewa mtu kwa sababu ya mali. Mali inaweza kutikisa mpaka dola, mali inayumbisha mpaka nchi. Basi yeye anasema Ikiwa anayoyasema mtoto wa kakangu huyu ni ya kweli, basi mimi huko kiamani hasina wasiwasi. Aftadi nafsi bimali, nitajikomboa nafsi yangu kwa kutoa mali. Yani yeye ampe Mwenyezi Mungu mali, amwache na adhabu, amuepushe kabisa na adhabu, awape malaika pesa mbili tatu ili wamuache apate ruhusa kuingia kwengine kwa hala ambako kuzuri. Subutu hilo jambo kwa hakika ni hapa hapa duniani. Ama kwa upande wa barzakhi, hayo mambo kwa hakika hayapo kabisa. La yanfa'u malun wala banun, haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake huko akhira, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye amemwendea Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika na ushirikina, uliosalimika na uzushi, uliosalimika na bid'a, uliosalimika na madhambi. Huo ndiyo moyo Mwenyezi Mungu ambao atawaangalia. Ama kwa kujifanya kwamba mali yako ndio itakusaidia, haikukusaidia kaburini, ikakusaidia mbele Mwenyezi Mungu, hilo jambo kwa hakika ondoa. Basi anasema ikiwa mambo ambayo anayazungumza mtoto wa kakaangu mimi, aftadi nafsi bimali wa waladi, mimi nitatoa mali yangu na watoto wangu. Faradda Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu akamrejesha na kumweka sawa, bi annahu khaba, kwamba yeye amekwenda patupu na alichokisema, wa khasira, na amekula khasara kabisa, kwa sababu yawaddu almujrimu, atakuja kutamania aliokuwa muovu siku ya Kiyama, lau kama ana uwezo wa kutoa fidia mali yake, watoto wake, alicho nacho mpaka kilichoko katika ulimwengu, atatamani akiangamize mbali. Thumma yunjihi, ikishaokoke yeye na adhabu. Mwenyezi Mungu atamwambiaje? Kalla, hapana kabisa, hakuna kutumika mambo hayo. Innaha ladha, kilichobakia kwamba yeye ataingia kwenye moto uitwao ladha. Nazaatan lishawa, moto ambao unaondoa mara moja ngozi ya kichwani, kisha na kumchana mtu mara moja kumtupilia mbali. Tad'u, tena moto wenyewe unamuita man adbara, yule ambaye aloyapa maneno ya Mwenyezi Mungu mgongo hapa duniani, akayaona hana maana. Utamwita moto kabisa kwa jina lake man adbara, yule ambaye aloaswajali maneno ya Mwenyezi Mungu, watawalla, na akashughulika na mali zake zaidi, akashughulika na nguvu zake zaidi, akaachana na maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Tayib. Bali upande mwingine amesema Mwenyezi Mungu, halaka anni sultania, kwa yule ambaye atapewa kitabu chake cha matendo aliyofanya, atasema lam uta kitabia, afadhali nisingelipewa kitabu changu hichi, walam adri ma hisabia, na wala singelijua mimi hesabu yangu ikoje. Ma aghna anni malia, haikunisaidia mimi mali yangu kwa kitu chochote nikaokoka na adhabu. Halaka anni sultania, mpaka pawa zangu zimeangamia leo, sina ubavu. Malaika ambiwe khudhuhu, mkamateni, faghulluhu, ikisha mfungeni kwenye minyororo ya motoni. Minyororo hiyo 70 dhira'an, yenye dhiraa 70 mfungeni, na sio mnyororo ambao unauangalia kwa macho hapa duniani. Minyororo ya huko ni minyororo ya huko. Thumma aljahima salluhu, kisha kwenye moto wa jahannam mtupeni. Kama kafikia kichwa kafikia miguu, Mwenyezi Mungu hana habari naye, wala hajali kwamba labda pengine kuna kiumbe motoni kinateseka kinaumia, hana habari. Basi Abu Lahab anaambiwa khaba, amekwenda patupu na mawazo yake hayo, wa khasira, na amekula khasara sana. Walan yughni anhu shay'an min adhabi llahi, na wala hakikumtetea yeye chochote kile kikamwepusha na adhabu za Mwenyezi Mungu. La malahu, si mali yake, wala waladahu, wala si watoto wake. Mali yake inatumiwa na wengine, Mali yake haimsaidii, haimwepushi na adhabu kabisa. Wenye mali mara nyingi mawazo yao hufikiria kwamba wao hawatokula adhabu, hawatoumwa, kwa sababu wakitaka matibabu muda wowote wanatumia pesa. Lakini Mwenyezi Mungu amewatega tu, anawaangalia tu, anawapunguzia umri wao mpaka wanapokuwa sasa hawajiwezi. Mwenyezi Mungu anauliza sasa, nguvu zako ulizokuwa nazo sasa ziko wapi? Hana jawabu mtu kwa hakika. Basi mali yake mtu asidanganyike nayo. Ya kudanganyika ni imani bana, imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Hapo ndio umepewa kitu. Mwenye kupewa mali hajapewa jambo. Ubira anil waladi wama kasaba, ameelezewa Abu Lahab kutokana na mtoto na kile ambacho amekichuma. Kwenye aya Allah aliposema ma aghna anhu maluhu wama kasaba, amemuelezea Mwenyezi Mungu mja huyo Abu Lahab wama kasaba, lianna alwalada, kwa sababu mtoto min kasbi abihi, ni katika chumo la baba yake. Mtoto ni katika chumo la baba. Wasawfa yadkhulu naran, na ataikuja kuingia motoni huu bwana. Yasla biharriha, atapata joto la moto huo. Tatalahabu alayhi, moto huu utakuwa unawaka kwa kijana huyo ambaye alikuwa akimbughudhi sana na akimtesa sana mjumbe Mwenyezi Mungu. Watasla watuadhabu, na ataingia pia vile vile na ataadhibiwa. Bihadhi nari aidan, kwa moto huu vile vile, mraatuhu, mkewe, na yeye atateswa, ataingizwa motoni pamoja. Mtu na mkewe wanakula adhabu kwenye moto wa Jahannam, wanajuta, lakini majuto hayawezi kuwasaidia. Wa hiya Ummu Jamil, na mama huyu anaitwa Ummu Jamil, na alikuwa anaweka miba, anaweka maudhi ya kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukhtu Abi Sufyan, huyu alikuwa ni dada wa Abi Sufyan. Ukhbirna anha annaha, Sheikh anasema tumesimuliwa sisi kwamba yeye mwanamke huyu alikuwa kana tahmilu shauka, alikuwa anabeba miba, tadauhu fi tariqi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, anaenda kuiweka kwenye njia ambayo anapita mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Anakisia mida fulani mtume anakuwa anapita, anaenda kumwekea miba maksudi kabisa, liidhaihi, kwa ajili ya kumuudhi, kwa sababu kwa ubavu hawezi kupambana naye. Kwa hiyo afanyeje? Mume anamkera kwa namna nyingine, lakini na mke vile vile na yeye anamkera kwa namna nyingine. Thumma wasafa subhanahu launan min adhabiha, ikisha Mwenyezi Mungu akasifu akasimulia namna ya adhabu ya mwanamke huyo finnari, huko motoni atakuwa na adhabu ya namna gani. Fa akhbara annaha, akasimulia Mwenyezi Mungu kwamba mwanamke huyo tatuqu fi unuqiha bihablin, atakuwa akiteseka kwenye shingo yake kuna kamba. Uhkima qatluhu, iliyohukumiwa kamba hiyo kwa ajili ya kumuua yeye, mimasadi jahannam, kutokana na vifungo ambavyo viko huko jahannamuni. Imewekwa special kamba hiyo kwa ajili ya kumtesa mwanamke huyo huko motoni. Faida ya sura hii, kwanza, dhamu Abi Lahab, kuna kusemwa vibaya Abi Lahab, wa mraatuhu, na mkewe pamoja, mtu na mkewe wote kabisa wanambughudhi Rasulullah ashrafu khalqillahi, mjumbe Mwenyezi Mungu ambaye ni kiumbe bora katika viumbe Mwenyezi Mungu, wote wawili kabisa, mtu na mkewe, basi wanamtesa. Hakuna yoyote wa kuweza kumpa nasaha mwenzake kwamba huyu ni mja Mwenyezi Mungu, usimtese, usimbughudhi. Hapana kabisa, wote wanamfanyia uadui.
Kwa hiyo wakasema vibaya kwenye sura hii, lirasuli limuadatihima lirasulillah, kwa sababu ya kumuudhi kwa mtume na kumfanyia uadui, wa muaradatihima lida'watihi, na kumuingilia kati watu wawili hao ili asiendelee mbele kwenye da'wa yake. Wakiona watu wa karibu kwamba mtoto wao wanamsema vibaya wale majirani, itakuwa ikiwa watu wake wa karibu wanamsema vibaya, wanasema ana tabia mbaya, sasa sisi wa nje tusemeje? Bila shaka atakalokuwa analisema huyu halina nguvu kabisa, litakuwa halina pao, kwa sababu familia yake inamsema vibaya. Faida nyingine, kathratul mali wal waladi, ujijue kwamba wingi wa mali na wingi wa watoto, la tughni, hausaidii, wala tanfa'u, wala hautokufalia wewe, min dukhuli nar, kutokuingia motoni, liman kafara billahi, kwa yoyote ambaye atamkufuru Mwenyezi Mungu, eti ana mali ana watoto. Usiokasema kwamba mali yako ndio itakusaidia itakuepusha na adhabu za Mwenyezi Mungu ukiwa unamkera yeye. Hapana kabisa, mali yako ni hapa hapa. Fi hadhihi sura aya, ndani ya sura hii kuna dalili bahira, dalili ya wazi, min ayati llahi, katika dalili za ukubwa Mwenyezi Mungu. Fa inna Allah anzala hadhihi sura, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameteremsha sura hii, wa Abu Lahabin, na Abu Lahab yeye, wa mraatuhu, na mkewe pamoja, lam yuhlaka, hawakuangamizwa pale pale. Ameteremsha sura hii, lakini Abu Lahab wakiwa bado hawakuangamizwa. Mwenyezi Mungu amewaachia, hakuangamiza pale pale. Wa akhbara annahuma, na akasimulia Mwenyezi Mungu kwamba wao, hapa ndo utaijua rehema Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake. La yuajilu aladhaba, ye Mwenyezi Mungu haharakishi kabisa kutesa kwa maudhi wanaomfanyia viumbe wake. Kwa sasa kwa hakika dunia ingelikuwa haipo kabisa, ashaifutilia mbali na kuleta viumbe wengine, lakini kwa huruma yake Mwenyezi Mungu basi ndio ukaona mpaka leo bado tupo. Tayib. Wa akhbar annahuma, na akasimulia Mwenyezi Mungu kwamba wao wawili sayuadhabani fi nnari, watakuja kuadhibiwa motoni, wala budda, huko tena hakuna jinsi, lazima waadhibiwe kwa sababu huko hakuna maisha mengine zaidi hayo. Waman lazama dhalika, na yule ambaye atalazimiana na jambo hilo, annahuma la yaslimani, kwamba wao hawasalim amri kabisa. Fawaqa wa min lazimi dhalika, na katika vitu ambavyo vinalazimisha katika habari hizo alizozizungumza Mwenyezi Mungu, annahuma, kwamba wao la yaslimani, hawatoslim kamwe kabisa. Mtu na mkewe hawakubali kuufuata Uislamu, hawatokubali kabisa kumfuata mtoto mdogo anazaliwa ye wao wanamuona, halafu waje waambie kwamba hapana kuabudia masanamu, hapana kuabudia muzimu, muabudieni Allahu subhanahu wa ta'ala aliye mmoja. Wao jambo hilo kwa hakika ikawa ni geni kabisa, na hawatokubali kumfuata mtoto ambaye anazaliwa anamuona. Basi akasimulia Mwenyezi Mungu kwamba wao hawatasilimu kamwe. Fawaqaa, likatokea jambo hilo kama akhbara subhanahu, kama alivyosimulia Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa hadhihi mu'jizatun, na huo ndio muujiza min mu'jizati risalati almuhammadiyya, katika miujiza ya ujumbe wa Muhammad aliotumwa. Hawakusilimu kabisa, wakafa wawili hao, pamoja na kwamba sura ishakuja kuwasimulia na kutaja habari zao, angalau wajirekebishe, lakini ndio kwanza wanafanya inda zaidi. Na wako Waislamu wanaosomewa maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini ndio kwanza kabisa watu hawasikii Ndo kwanza kabisa kuna wengine wametia pamba za masikio, wanaona ndo kwanza dunia mpya kabisa hii. Dunia kila siku zikienda mbele ndo inakuwa tamu zaidi, inakuwa nzuri zaidi. Maneno ya Mwenyezi Mungu anasoma hivyo, azana zinasoma na watu wanaenda madarasani, wanaenda misikitini, basi kuna baadhi yao hawana habari na hayo. Na ukifika mwezi wa Ramadhani basi wanafunga, wengine wanaona balaa gani hili, wanakimbia nchi kabisa. Aya zinasoma, maneno Mwenyezi Mungu yanasoma kama ilivyokuwa Abu Lahab na mkewe wanasomewa maneno hayo, inateremka Qur'ani, wao wapo wanashuhudia matokeo, lakini hawakusilimu. Hatimaye Mwenyezi Mungu akawaandalia moto special. Habari hizi tunasimuliwa na sisi ili angalau nyoyo zetu zishtuke, nyoyo zetu ziogope, nyoyo zetu zirekebishike. Mali yake mtu alionayo ni upuuzi mtupu, watoto wake hawamsaidii kabisa. Tayib, tuingie ni sura nyingine. Tayib, sura Al-Ahad au sura Al-Ikhlas. Qala Allah Ta'ala, Allah kasema, Qul huwa Allahu ahadun, sema Muhammadi, Allahu yeye ni mmoja, Allahu samadu, yeye Allah ndiye mkusudiwa wa shida za viumbe. Allah yeye ndiye mtatuzi wa shida za viumbe, hakuna mwingine. Lam yalid, hakuzaa Allah huyo, walam yulad, na wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan, na wala yeye hakuwa ni mwenye kufanana ahadun, na yoyote yule awaye Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kufanana na kitu kabisa. Ahadun min as-sahaba, mmoja katika masahaba, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume ba'atha rajulan, amesimulia mmoja katika baadhi ya masahaba akiwemo ni mkewe, amesimulia kwamba yeye mtume ba'atha rajulan, alituma mtu ala sariyatin, mtu huyo akiwa na kikosi cha majeshi wanakwenda kupambana vita kwa ajili ya kuinua kalimata la ilaha illa Allah liwe juu. Wa kana yaqra'u, na alikuwa anasoma liashabihi fi salatihi, huyo alimpeleka alikuwa anasoma katika swala yake kuwaswalisha wenzake. Fayaktimu biqul huwa Allahu ahadun, akawa swala yake mwisho kabisa anaifunga kwa qul huwa Allahu ahadun. Falamma raja'u, waliporudi masahaba hao, kikosi hicho kiliporudi, waliporudi kwa mtume, dhakaru dhalika linnabii sallallahu alayhi wasallam, wakamtajia jambo hilo kwamba mwenzetu huyu anapotuswalisha lazima mwisho wa sala yake aisome sura hii qul huwallahu ahad. Faqala, mtume akaambia, saluhu, muulizeni, liayi shay'in yasna'u dhalik, kwa nini anafanya hivyo? Muulizani ana itikadi gani katika moyo wake, msije mkamkaripia, muulizeni kwanza kwa nini katika swala yake atasoma swala ndefu rakaa ya kwanza, lakini ya pili anakuja kumalizia qul huwallahu ahad. Muulizeni kwa nini anafanya hivyo. Fasaluhu, wakamuuliza bwana huyu, faqala, bwana huyu akasema, kwa hakika mimi ninaisoma sura hiyo na nafunga swala yangu kwa kuisoma sura hiyo, liannaha, kwa sababu sura hiyo sifatu rahmani, ndani yake muna sifa za Allahu mwingi wa rehma. Wa ana uhibbu, na mimi ninapenda, An aqraa biha, kuisoma sura hiyo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwa kuwa mna sifa za Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwenye sura hiyo, na mimi ninapenda kusoma sura hiyo ili nijitue nafsi yangu ipate kujua kwamba hakuna afaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah peke yake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume akasema, akhbiruhu, mpeni habari, anna Allah ta'ala yuhibbuhu, kwamba na yeye Mwenyezi Mungu anampenda sana. Kwa sababu ya kuipenda sura hiyo, ndani yake mna sifatu Rahman, basi mpeni habari kwamba na yeye Mwenyezi Mungu anampenda zaidi. Tayib, sababu ya kuteremka sura hii ni nini? Qalat al-yahudu, sababu ya kuteremka sura hii, Mayahudi walisema hivi, nahnu na'budu Uzair ibn Allah, sisi Muhammadi, sema upasuke mdomo huo, utapasuka kifua chako, lakini sisi tunamwabudia Uzair ambaye ni mtoto Allah. Wakiitakidi hivyo, huyo sisi ndiye tunamwabudia. Waqalat an-nasara, na manasara na wao wakasema, nahnu na'budu al-masiha ibn Allah, sisi tunachoabudu kwamba tunamwabudia Masih mtoto Allahu. Waqalat al-majusu, na majus na wao wakasema, nahnu na'budu ash-shamsa wal-qamara, sisi Muhammadi tunaabudia jua na mwezi kwa sababu tumeona vinatuletea mwangaza. Jua linapochomoza pale, kwa hakika kuna maajabu makubwa mno. Bila shaka sisi tunahisi kwamba yule ndio mwabudiwa, na hata linapozama vile vile, basi tunahisi kwamba pale pana manufaa makubwa mno, kwa sababu sio jambo la kawaida. Sisi tunahisi kwamba yule ndio mwabudiwa wetu. Anapozama anatuaga, na anapochomoza sisi anatupa habari kwamba tayari sasa muda wa ibada umefika. Na ndio maana ukituona kwamba sisi tunaabudu, hatuna jengine sisi la kuabudia. Na jambo hili kwa hakika limezagaa kabisa hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoondoka duniani mwanawe Ibrahim, kusifati shamsu, jua lilipatwa. Faqalati sahabatu, masahaba wakasema limepata jua kwa sababu ya kufa mtoto wa mtu mkubwa leo, mpaka ulimwengu umekuwa na kiza. Mtume pale ilibidi aiwahi mapema kabisa subject hii, akaambia inna shamsa wal qamara, hakika ya jua na mwezi, la ayatani, ni katika dalili mbili za Mwenyezi Mungu, min ayatihi, miongoni mwa dalili zake, la yankasifani, haviondokewi na mwangaza vitu viwili hivi, haviwezi vikatokezewa na matatizo vitu viwili hivi, limauti ahadin, kwa sababu eti ya kufa yoyote yule, wala lihayatihi, wala eti kazaliwa fulani ndo jua likapatwa, hapana kabisa. Kwa hivyo wao wanamwambia Muhammad, nahnu naabudu shamsa, sisi Muhammad bana sema mpaka utapasuka kifua, lakini tunaabudia jua, wal qamara, na tunaabudia mwezi kwa sababu tunaona manufaa yake kwa hakika. Waqalat almushrikuna, na mashirikina wakishirikina makureshi wao wakasema nahnu naabudu alawthana, hata ambao sio makureshi wakasema sisi tunaabudu mizimu, na mpaka leo bado yako maeneo yanaabudiwa, na yanaitakidi mtu kabisa kwamba pale mimi nikipita saa fulani nitapata madhara, au nikipita saa fulani mimi nitapata manufaa. Mwingine akikwaa mguu wa kushoto anaona lo, safari sasa ishakuwa mbaya namna hii. Akikwaa mguu wa kulia anasema ehe, leo kwa hakika nitakuwa na manufaa mengi katika safari yangu. Wengine wanarusha ndege, wakimwona ndege kabisa fulani, safari imekuwa haiendeki.
Wengine kuna ndege fulani anakuwa anapita kama mida alfajiri pale au mida magharibi hivi, akilia ndege huyo basi watu wanaitakidi basi atakufa mtu. Wengine wanaitakidi kwamba patapatikana manufaa. Kuna bwana mmoja alikuwa anaambia hivi hivi, ndege huyo kwetu sisi akilia kwamba mara nyingi mtu anakufa, yani itikadi ziko hivyo. Kwa hivyo wengine wakasema nahnu naabudu al-awthana, sisi tunaabudu mizimu. Fa anzala Allahu subhanahu ala Muhammadin, akateremsha Mwenyezi Mungu aliyetukuka sura hii, qul huwallahu ahadun. Tayib. Na wengine wakamwambia Muhammad kabisa, sif lana rabbak, hebu tusifie sisi Mola wako yukoje, ili angalau tutakapoabudu tujue tuna khushui namna gani. Tusifie sisi Mola wako yukoje, yuko mkali au yuko vipi kabisa? Ndipo Mwenyezi Mungu akateremsha sura hii kwamba yeye ni mmoja, ni mkusudio wa haja za viumbe, na yeye hakufanana na yoyote kabisa. Tayib. Almaana aljumali katika sura hiyo, yaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema qul ya Muhammad, sema e Muhammad, qawlan jaziman, neno la kukata kabisa, mu'taqidan lahu, ukiwa na wewe mwenyewe kabisa unaitakidi kwenye neno hilo, arifan bimaanahu, unajua maana yake, unatamka nini. So unasema tu kama kasuku. Unapoisoma Qur'ani uwe unajua maana yake nini, unapoyasoma maneno ya Mola wako ujue kabisa unasema nini na Mola wako anataka nini, amekusudia nini kwenye maana hiyo, unatakiwa ujue. Arifan bimaanahu, ujue Muhammad unalosema na wafuasi wako. Useme nini? Allahu ahadun, useme kwamba Allah yeye ni mmoja, la shabiha lahu, hana kufanana naye, wala mathila wala nadhira, hana mtetana msaidizi wala ambaye atalingana naye katika umbo lake alilokuwa nalo, hapana kabisa. Astaghfirullah. Mwenyezi Mungu huwezi ukamdiriki kwa umbo lolote kabisa. Wasamadu, na maana samadu huwa sayyidu, yeye ndo bwana kabisa, alladhi, bwana ambaye yasmadu ilayhi alkhalaiqu, wanategemea viumbe wote kabisa, fi hawaijihim, katika shida zao, wayaksidunahu, na anamkusudia yeye Mwenyezi Mungu huyo, fi jalbi naf'i, kwa ajili ya kuleta manfaa, wa daf'i darari anhum, na kuondoa madhara kwao. Lakini katika jopo kubwa la binadamu wanaisoma Qur'ani na wakisema kwamba Allahu Samad, lakini kwenye nyoyo zao si wa kweli, wanamdanganya kabisa Mwenyezi Mungu kwenye vitendo vyao si wa kweli kabisa kwamba Allahu Samad, hawakuamini kweli kwamba Allahu ndio Samad. Wayaksidunahu, na anamkusudia yeye Allahu fi jalbi naf'i wa daf'i ad-darar anhum, katika kuleta manfaa na kuondoa madhara kwao. Wa tilka hiya sifatu ilahi alhaq, na hizo ndizo sifa za Allahu aliye kweli kabisa, almabudu wa huwa alladhi lam yalid wa lam yulad laysa lahu waladun, hana Allah yeye mtoto, wala walidun, na wala hana mzazi kabisa, wala sahiba, wala yeye hana mke kwamba labda pengine atampendelea mkewe zaidi. Wa huwa alladhi lam yakul lahu ahadun kufuwan, na yeye Allah ndiye ambaye hana wa kufanana naye yote kabisa. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, yeye hakuwa na yoyote ambaye anafanana naye, na yeye pia ni mwenye kusikia halafu ni mwenye kuona. Sura nyingine katika kumaliza darasa yetu, Sura Al-Falaq. Qala Allah Ta'ala, qul a'udhu birabbil falaqi, sema Muhammadi, najilinda mimi na Mola wa falaq. Falaq ni asubuhi. Anaambiwa Muhammad kabla ya kutoka kwenda kwenye safari zake ajilinde na Mola wa asubuhi.
Ajilinde na nini? Ajilinde min sharri ma khalaqa, kutokana na shari ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba. Kabla kutoka nyumbani, jilinde kwanza, kwa sababu majiani kwa hakika muna mengi, majiani mna viumbe wengi wanatembea. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, na pia ajilinde na kutokana na shari ya giza la usiku unapoingia. Wa min sharri nafathati, ajilinde mjumbe huyo Muhammadi na wachawi ambao wenye kupuliza fil uqadi, kwenye vifundo. Wa min sharri hasidin, na pia Muhammadi huyo anatakiwa jilinde kutokana na shari ya binadamu, shari ya shetani ambaye ni hasidi. Idha hasada, wakati anapohusudu. Wal ma'na aljumali fiha, na makusudio kwa ujumla katika sura hiyo, amara Allahu rasulahu, ni kwamba alimwamrisha Allahu mtume wake bilitijai ila rabbil falaq, aelekee kwa Mola wa asubuhi, wali'tisami bihi, na ashikamane na yeye. Wa an yasta'idha min sharri jami'i almakhluqati, na ajilinde mtume huyo na shari ya viumbe wote. Wa min sharri al-laili, na pia ajilinde na shari ya usiku. Idha dakhala bidhalamihi, utakapoingia giza lake usiku huo. Wa amarahu, na akamwamrisha mtume wake an yastaidha, ajilinde mtume huyo min sharri sawahiri, kutokana na shari ya wachawi. Idha raqina wa nafathna fi aqdi alkhiyal, wakati wanapopuliza kwenye vifundo kwa ajili ya kutaka kuingia majumbani. Wa min sharri ay hasidin, na mtume ametakiwa, na sio mtume tu peke yake, ametakiwa binadamu ajilinde na kila shari ya mtu ambaye ana husda, ana kijicho kwa kutaka mwenzake aondokewe na aloneemeshwa na Mola wake. Idha adhhara husdahu wa amala bihi, atakapoanza kuonyesha husda yake na akaifanyia kazi. Mwenzangu, siku hizi naona unapata kila siku mambo yako siku hizi ya mazuri kabisa, yani anakuhusudu mtu. Natakiwa ujilinde kabla bado hujaenda kwenye kazi zako. Na mambo mengi kwa hakika, vifo vingi vinatokea kwa sababu ya hasad tulizokuwa nazo. Mambo mengi, biashara nyingi zinaharibika kwa sababu ya hasadi walizokuwa nazo watu. Maendeleo yanaondoka kwa sababu ya vijicho walivyokuwa navyo watu. Anaweza akatoka mtoto nyumbani mzima, asubuhi akiingia ndani taabani kabisa kwa kijicho. Ndiyo maana mtume akawekewa mambo haya kwa ajili ya kwamba awafahamishe umati wake, sio kwamba wawafunge watu watoto wao mahirinzi kwa ajili ya kuondoa vijicho. Hapana, hapo itakuwa na umwangamiza zaidi. Amewekewa ulinzi mtu maalum wa kuweza kujilinda na watu waovu, watu wabaya na mashetani vile vile. Walhasadu, na hasadi ni nini? Huwa tamanni zawali ni'mati, ni kutamani kuondoka kwa neema, anil mahsudi, kwa yule ambaye anamhusudu. Oh! Mwenzangu naona anapawa kwa hakika ndani ya kijiji, anajulikana kwa hakika, hata serikalini basi anapawa zaidi, makazini, kila kitu lazima kwanza afikwe yeye. Anakuwa mtu anamhusudi mwenzake. Basi atakiwa mtu ajilinde kutokana na mtu ambaye anatamani neema mwenzake imuondokee. Jilinde kwanza na watu hao. Wal khitabu, na mazungumzo hayo, amun li ummati kulliha, yamekusudiwa kwa ummati wote wa Muhammadi. Tufike ni hapa biidhnillahi subhanahu, tutakuja kuanza darsa ifuatayo, tutaanza katika juzu Tabaraka insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wallahu a'lam.
Julaibibi Viwanja Group
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.